Mambo vipi mdau wa Trend TZ, natumaini mzima. E bwana, mapya yaibuka baada ya mwanafamilia mmoja kutoka Konde Gang aumbua siri Harmonize, hamuanika Harmonize, hamweka wazi Harmonize kwamba Harmonize jamani, mkae makini, msianze kuongeaongea tu. Harmonize mwenzake anatafuta kiki, Harmonize anataka kusumbua vichwa vya wasanii wakubwa. Harmonize kwa sasa hivi ni mtu ambaye yupo yani kikazi zaidi, anatafuta hela, anaangalia hela. Kwa hiyo nyinyi mnavyomzungumzia mnamfanya anajulikana, anazidi kuongelewa kwenye mitandao tofauti tofauti, hata wasimjua wanaanza kumjua. Pia mwanafamilia huyo alielezea kwamba Harmonize bwana na mambo ya ushirikina. Harmonize ameamua kwenda kumloga kwa Kajala ili Kajala hawezi kumsamehe na kurudiana naye na ili aweze kutumia nyota ya Kajala. Inasemekana kwamba Harmonize kumbe kipindi kuna Kajala, Harmonize akatumia nyota ya Kajala, ndio maana unaona Kajala yani mahusiano yake hajawahi kuvuma kama jinsi alivyokuwa na Harmonize, na Harmonize alivyokuwa na kipindi na Kajala mahusiano yalivuma sana, mahusiano yalijulikana sana, watu wengine waliyapenda, wengine hawakuyapenda, lakini asilimia kubwa watu wengi waliyajua, wakubwa, wazee, watoto, yani kila mtu mahusiano yao kati ya Harmonize na Kajala kila mtu aliyafahamu kutokana na nyota ya Kajala. Nasemekana kwamba Kajala na nyota, yani nyota kali sana na nyota nzuri, ndio maana Harmonize baada ya kuachana na hata wanawake zake wote walikuwa nao kipindi ameachana na Kajala, akaamua bora aende akafanye ndumba, afanye mambo ili Kajala hawezi kumsamehe. Kwa zile mbwembwe zote anazoziweka, mabango, kuimba nyimbo, ile ni utangulizi tu na uchochezi, lakini anajua kabisa kuna ngoma inafanya kazi huko nyuma yake. Kwa hiyo kwa vyovyote vile Kajala hawezi kuchomoa. Hiyo ndo habari kwa sasa hivi bwana. Mwanafamilia mmoja wa Harmonize aamua kumwanika Harmonize, aamua kumweka wazi Harmonize, kitu ambacho kimefanya watu wengi wameongea, mashabiki tofauti tofauti wameongea, kwa nini Harmonize anafanya mambo kama hayo, kwa nini haende sehemu na kumfanya mwenzie ili amsamehe. Ikiwa kwamba msamaha, anataka tu mtu msamehe kwa moyo mmoja, mtu muombe msamaha kwa moyo mmoja, lakini si kwenda kufanya mambo mengine ili mtu aweze kusamehe, au si kwenda kwa mtaalamu kumtengeneza mtu ili mtu akusamehe. Ni kitu ambacho hakipendezi. Kila mmoja kuongea kwake kwamba Harmonize amekosea, Harmonize anavyofanya si kitu sahihi, aache hiyo tabia, na kama amefanya kweli hivyo si vizuri. Na ukiona kabisa hivi Kajala ameshasikia skendo na ameshajua, kwa hiyo huenda hata dawa zake haziwezi kufanya kazi. Kwa hiyo Harmonize asirudie tena siku nyingine kitu ambacho hakipendezi. Na hiyo ndo habari, hiyo ndo habari kwa sasa hivi ambayo inamhusu Harmonize. Harmonize bwana haumbuliwa, Harmonize bwana haumbuliwa, na Harmonize hayuko wazi kwamba Harmonize alichokifanya sio kizuri. Harmonize ameamua kwenda kumloga Kajala ili Kajala hawezi kumsamehe kwa haraka sana, Kajala hawezi kumsamehe kwa urahisi, ili hawezi kutumia nyota ya Kajala, kitu ambacho si kizuri. Unapoamua kuwa na mahusiano na mtu basi mpende yeye na usipende kwa sababu eti ukiwa naye maisha yako yanakuwa mazuri, nyota yako inakuwa inang'aa, kitu ambacho si kizuri. Kiupande wengine kila mtu akisema la kwake, wengine akisema kwamba Harmonize bwana huyo mwenzenu ametoka huko upande wa pili, wenzetu kusini, najua yale mambo anaabudu sana kushinda kitu kingine. Kwa hiyo mwezi jua huenda akiwa na Kajala mambo yake yanaenda, anamtumia kwa vitu vyake mbalimbali. Wengine wakimshauri Kajala, bwana Kajala, hebu fanya mambo yako, usirudiane na huyu mtu, hata kama ndio hivyo ameshaenda kwao kufanyia ndumba. Kwa hiyo ushasikia na ushajua, fanya mpango ili Mungu na wewe akusaidie, ili usiingie sehemu ambapo unatumia nyota yako, unatumia mwili wako, mwenzio anatumia nyota yako, maisha yake yanaenda mbele. Kwa hiyo Kajala, hebu amka na ufungue masikio yako. Hayo ni maneno ambayo mashabiki wakiongea, mashabiki wa Kajala wakimshauri Kajala, watu tofauti tofauti wakimshauri Kajala, bwana Kajala, amka na ufungue macho yako na masikio yako yafunguke, kwamba unachokisikia ndicho ambacho kwa sasa hivi kinachoendelea. Mwanafamilia ambaye yupo ndani kabisa ya Konde Gang, mwanafamilia ambaye kabisa ni ndugu yake na Harmonize, ndo ametoa hiyo siri, amejirekodi na kuvujisha hiyo sauti yake akimuelezea Harmonize kitu ambacho chokifanya kwa Kajala, kitu ambacho si kizuri. Kwa hiyo Kajala ameambiwa, bwana Kajala, fungua masikio yako bwana, fungua macho yako bwana, hata kama unampenda Harmonize lakini usiwe mjinga kiasi hicho. Yaani usikubali utumiwe nyota yako, utumiwe mwili wako, utumiwe mafanikio yako. Kwa nini? Wakati kuna wanaume wengi ambao wana pesa na wanakupenda tu. Mtoto mdogo anakuja anakuharibia mambo yako, na kama hivyo alikuharibia skendo, kwa kukia skendo ambazo hazieleweki. Afu leo hii sasa ushakuwa safi, watu washasahau, anaanza kuibua tena mambo mengine. Kwa hiyo kuwa makini bwana, hawa wanaume wanasumbua sana. Hao ni maneno ya mashabiki ambapo wakiwa wanamwambia Kajala kwamba haamke jamani, Kajala afungue masikio yake, afungue na macho yake aone kitu ambacho kinachoongelewa kwa sasa hivi. E bwana, usisahau kusubscribe na kucomment channel yetu ya Trend TZ.
Ili wa kwanza kupata habari zetu motomoto. Bye bye.